Kupendaga kuisema, lakini leo nataka niiseme. Zamani tulikuwa na mzee mmoja hapa, mzee wetu Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa mwenyekiti wa baraza la misikiti Tanzania, lakini pia alikuwa mtu maarufu sana, anaitwa Sheikh nani, mbona jina linanitoka ya Rabbi, Allah nirudishie jina lake huyu mzee. Huyu mzee alikuwa na elimu ya majina ya Mwenyezi Mungu na alikuwa anaweza kuwamiliki majini enzi zake, maarufu sana, tamkumbuka. Alikuwa marehemu Sheikh Kasim bin Jumaa, msikiti wa Mtoro, alikuwa rafiki yake sana. Alikuwa anaishi Kinondoni bwana, jina limenitoka, Allah nikumbushe inshallah. Alikuwa anatabiri sana mipira zamani. Yahya Hussein, Sheikh Yahya Hussein, yule mzee alikuwa na siri ya majina ya Mwenyezi Mungu, alikuwa msomi.
Sheikh Yahya Hussein. Huyu sawa.
Acha kabisa, yule mtu alikuwa jembe la aina yake. Ile ilikuwa ukifika kwake anakueleza vile unavyojua. Mimi nimemkuta mwisho mwisho wa uhai wake, ndio najifundisha dini. Katika watu niliochukua elimu kwao mwisho mwisho kujifunza mambo ya dini ni Sheikh Yahaya na Sheikh Nuruddin Hussein Ashadhiri, Mwenyezi Mungu amrehemu, na Sheikh Isa Shabani Simba ambaye yeye aliniteua kabisa kuwa mwenyekiti wa vijana BAKWATA Taifa akiwa gwiji, kwa sababu katika magwiji walioondoka duniani Isa Shabani Simba alikuwa mtaalamu.
Sheikh Yahya. Mtaalamu, naam, tunamkumbuka.
Hujui visa vyake.
Visa vyake sivijui, lakini tunamkumbuka kwa majina.
Huyo mtu alikuwa anatisha. Wakati anasoma Zanzibar, marehemu Sheikh Isa Shabani anasoma Zanzibar kwa Sheikh Abdalla Saleh Farsi aliyekuwa kadhi wa Zanzibar na Kenya.
Okay.
Kuna wakati alikuwa anaenda kubeba zege. Zege wakati anasoma anatoka kwao, kabla hajarudi kusoma, ashawahi kuangukiwa na kalai linatoka gorofani, alafu akafuta kipara tu na hakuumia. Acha kabisa. Lakini hiyo ndogo. Kubwa zaidi, mwaka 92 vuguvugu la mageuzi la vijana, Hemedi bin Juma bin Hemedi ndio alikuwa mufti wa Tanzania. Hemedi bin Juma bin Hemedi, mufti wa kwanza marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, wa Tanzania, wakati anapewa umufti mwaka 92, vijana wasomi wa kisasa wanataka kuipindua BAKWATA, wamepeleka watu kwenda kuipindua BAKWATA Kinondoni. Marehemu Sheikh Isa Shabani alikuwa na mzee Hemedi bin Juma. Ishazingirwa BAKWATA, ishazingirwa BAKWATA. Hiki ni kisa cha kweli, 92 ishazingirwa BAKWATA. Vijana wanakwenda kumtia adabu mufti, wanakwenda kumdhalilisha mufti. Sheikh Isa alimshika mkono, akafanya alichosoma, alitoka nao katikati ya vijana na hakuna aliyemuona na hakudhulika.
Subhanallah. Dua tu.
Nasema hivi, majina ya Mungu yana vitu vikubwa, kama hujui nyamaza. Si tumekaa na vigogo tunayajua.
Watu kuniambia hata huyu Shehe nani hapa ambao ulimzungumzia wa Sheikh Yahya, ule utabiri wake ulikuwa ni wa kweli.
Ndio aliyetabiri kwamba baada ya Rais Kikwete atafuata rais mwanamume, hatomaliza umri wake, alafu ataingia rais mwanamke, ndo atatawala kwa miaka nusu. Yani atapungukiwa na mwaka wa utawala.
Ndio.
Sasa Samia sikatawali katabiriwa na yule mzee.
Ni kweli.
Ni story ya kweli hiyo, wala huwezi kuchomoa. Yule alikuwa anaweza kuongea na majini, alikuwa anaweza kujua yanayokuja kwa kumpa siri majini, kwa sababu unajua mambo yako lauhil mahfudh, lakini kuna yanayoletwa samai dunia. Miaka 40 baadaye viumbe wanapewa taarifa. Kuna baadhi ya majini wanasoma taarifa, wanaweza kuletea na ukajua. Ndio maana kuna watu wanaweza kuambia mgonjwa unamleta, anamwangalia, anasema mrudisheni nyumbani mkazike, hawezi kupona. Na wewe unamuona anaagiza ugali anakula, anasema huyu anatuletea ujinga, anawezaje kufa huyu?
Poni huyu.
Alafu kesho jioni anabadilika anakufa, mnapeleka maiti nyumbani. Elimu ipo kaka.
Kwa hiyo Sheikh Yahya Hussein alikuwa habari zake nzito.
Yule alikuwa mtu mkubwa. Yule alikuwa kifaa, na mwenyewe alikuwa anajiita jini. Alikuwa kifaa.
Kwa hiyo hawa ambao walikuwa wanamletea maneno ya kumdhihaki Sheikh Hussein, wanasema sijui hivi.
Mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe. Hakuna mtabiri na mwanachuoni mwenye elimu ya kuzungumza na majini kwa kutumia majina ya Mwenyezi Mungu kama yule mzee. Yule mzee alikuwa anakaa Magomeni, alikuwa anaweza kutoka saa 6 usiku kwa mguu Magomeni, anakwenda mpaka Faya, anazunguka mpaka Sarenda, anazunguka mpaka Moroko, anarudi tena Magomeni, anafika nyumbani kwake.
ili mradi nyiradi ya kutaja jina la Mungu ishe kwa msimu huo na asilale. Yule mtu alikuwa kawaida yule?
Huyo mtu mzito. Yaani anazunguka kutaja jina la Mungu tu.
Tena anatembea kwa mguu usiku, bodyguard mmoja yuko nyuma na marufuku kumsogelea asisikie anasema nini. Mimi nimemsoma najua.
Sasa Dr. Sulle, kwani hii inatokana na nini watu kutoa maneno hapo? Hawa ni mashehe wakubwa, ina maana yaani wanafikiria nini mpaka mtu anachafua
Shida iko hapa. Siku hizi kuna elimu Google,
mtandaoni?
mtandaoni, kila mtu shehe, na vijogoo siku hizi vinawika sana. Lakini ukitaka kuangalia kuburi walizokuwa nazo wale mashehe sio tulizonazo sisi. Leo mashehe tuna elimu kubwa, wasomi sana, lakini maisha ya dhiki, kwa sababu wezi, wauni, waongo, tunakula mali za haramu. Ndio maana leo shehe, sikwambii mtu aibe vitu msikitini asomewe dua. Yaani wewe nenda kaibe nyumbani kwa shehe, wallahi atakesha na madua na hata uchizi upati, hata homa ugui. Kaibe kwa shehe wa leo, uibii chochote, ufanyi chochote. Hawana kaburi,
Wanakuwa wanaongea mdomoni.
wanaongea mdomoni. Uchamungu wa siku hizi ni wa kujitapa kwenye maneno, sio kwenye moyo.
Ni mdomoni, sio nafsi.
Wazee wa zamani walikuwa hata akisoma Qur'ani kwa mapungufu, lakini ikhlasi yake ilikuwa inabeba yale maombi yake Mungu anayachukua, na wale viumbe wanaogopa, wanabeba yale maneno, wanayafanyia kazi. Sio leo. Ndio maana leo mashehe wengi wanaishi maisha ya dhiki tu, maneno mengi, maisha ya kutegemea sadaka, dhiki tu.
Wanategemea sadaka za msikitini.
Kwa hiyo elimu ya
Sasa ukiwa wewe unacho, wanaanza kukuataki, tapeli, muongo, ana hiki, ana kile, mchawi. Sawa tu, kwani shida iko wapi?
na siku hizi imekuwa hivyo, yani shehe anakaa mtandaoni anawafundisha watu, kila mtu yuko nyumbani kwake. Hiyo ipo hiyo. Na vijana wengi
Si baya hiyo elimu kuwafundisha watu nyumbani mtandaoni, lakini usimdhalilishe mwingine. Usonacho wewe anacho yule, asonacho yule unacho wewe. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuonesha hapo, elimu watu walikuwa nayo. Sasa hiki ndo kisa kilichotokea kwa Nabii Allah Suleiman juu ya pete, majini na utendaji. Kwa ukisema jini hatumwi, sio kweli. Majini wanatumwa.
Majini wanatumwa.
Mimi nakubali hilo. Kwa sababu hata ukivaa pete, hiyo pete tunayoita pete ya bahati, haina maana ile pete yenyewe ndio inakufanyia kazi, isipokuwa kuna viumbe wanaitumikia ile pete kwa sababu ya ile jiwe linalo connect baina ya nyota yako na lile jiwe, ndio inakufanya wewe wale viumbe wakutumikishe, wakufanyie urahisi.
Jiwe.
Kama vile ambavyo unaweza kuwa na mke ana majini nyumbani, unafanya anachokataa, akakuzibia kazi na ukakaa nyumbani. Kwani hawapo watu wa hivyo?
Wapo
Si wapo? Hata ukitaka kupinga si utakuwa mbishi tu. Wangapi wamebishana na wake zao na wamefukuzwa kazi, tena jini la mkeo.
wengi.
Sasa ukisema jini hana nguvu, wewe una akili vizuri, usibishane. Kuna maengo anaweza kukuwini kweli. Kikubwa wewe ni kujua namna gani unaishi na majini, aina gani ya majini unawatumikisha na maisha yako yanakwenda. Kwa hiyo pete ipo, inakuwa sawa. Hiyo mtangazaji kama akasema alikuwa anataka kutrendisha mambo hivyo, lakini kimsingi ni kwamba mimi nakubali, kwa sababu hata ninaposema pete si pete tu, pete inatumikishwa.
Alikuwa anatafuta.
Pete yoyote ikitengenezwa, tukishapata kile kito cha mtu cha rangi yake, ile pete na vitu viwili. Pete zina namna mbili au tatu. Kuna pete urembo ambayo haina kazi yoyote,
Ndio. Ni urembo tunavaa kama fashion.
yes. Alafu kuna pete ya kukutumikia ambayo ndani yake ina moja ya vitu viwili, ima jina la Mwenyezi Mungu au inaweza kuwa na rangi ya bahati yako, yani jiwe linaloitumikia rangi yako au bahati yako, jiwe la rangi inayoitumikia siku yako ya bahati.
kumbe bahati ina rangi yake pia.
Kila mtu ana rangi yake, sio pete ya mtu yoyote. Sasa ikiwa pete hii kuna vitu vya kufanya ili kutumikie. Cha kwanza, ilo jina lenyewe, kama ni ya jina tu inakuwa na jina. Kama ni jina na pete ya bahati yako, kila mtu siku yake ya bahati ana buhuri yake, yani ana ubani wake wa kuchomea, kuombea dua. Kila mtu ana ubani wake. Ziko aina 12 za ubani za buhuri za kuombea dua, ambayo kwa nafasi yako na wakati wako ukiomba kitu kinakuwa chepesi.
Za kuombea dua.
Sasa ile sehemu ya particles za ile buhuri yako zinafumwa ndani ya ile pete, zinafungwa. Afu nje kunakuwa na jina la Mwenyezi Mungu. Na ni miti, sio haramu, halali kabisa, miti shamba tu hii.
Ni miti ile shamba.
Hamna shirki.
Hamna shirki. Alafu sasa unavaa ile pete, lakini kabla ya kuvaa inasomewa wewe ni nyota gani, mfano aya gani zinatakiwa zisomwe, zinasimama na nyota yako. Zinasomwa aya za mvuto, zinasomwa aya za utii, zinasomwa aya za kuogofya, aya kadri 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 zinasomwa. Alafu ile pete inawekwa kama ni kisomo cha siku 7. Mara nyingi kisomo kinakuwaga siku 7. Kishamalizwa tayari, baada ya siku 7 ndio ile pete unafanya nini? Unaivaa. Ukishaivaa ile pete sasa, pale sasa unakuwa na connection baina wewe na ile sayari inayokutawala katika maisha yako. Kwa hiyo kila tukio zuri linalotoka kwenye ile sayari linakufikia, na kila tukio baya linalotokana katika ile sayari linazuia. Ndio hapo unaweza kukuta sasa una kitu kinaweza kuwa kikupate, Mungu anakuondoa. Sometimes ulikuwa unataka kusafiri, unachelewa usafiri, mara gari inaenda inapata ajali, watu wanakufa. Ni kadari kweli, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya watu wanaomba kwa Mwenyezi Mungu wapewe ule ufahamu wa mambo kabla hayajatokea, na hiyo inakuwa na ndio maana Mtume sasa akasema wafanyieni hakika watoto wenu. Kusoma hakika na kuchinja mnyama na kuto kuvunja mifupa kunasaidia mtoto asivunjike akipata ajali au asife katika ajali. Sasa kuna connection gani ya kuchinjwa mnyama na kutokula mifupa na mtoto asipate ajali? Sababu kile kitendo cha kisomo, ile mifupa inakuwa kinga, bima ya kumzuia huyu asivunjike nini mifupa. Au unapokuwa unaenda unasafiri, liko jina la Mwenyezi Mungu linazuia ajali. Wallahi, fanya hili uwe Mkristo uwe Muislamu, mimi nakwambia huwezi kuingia kwenye ajali ukafa, labda kuvunjika. Yaani huwezi kutamka jina hili la Mungu na ajali inakuja, watakufa wote, we ufi itakavyokuwa.
Tabaki kuwa mzima.
Mungu tu akuwezeshe. Au unaona sasa hii ajali ima umekushtukiza au unahisi inatokea, sema subhanallah, sema maneno hayo subhanallah. Yaani kama utatamka maneno haya kabla tukio ajali haijatokea, hata kama pikipiki na gari uso kwa uso, utaondoka umevunjika, lakini hufi. Jina la Mungu hilo, jina la Mungu hilo.
Labda hiyo siku yako.
Hiyo sasa ikiwa umefika, hakuna hiari. Mimi nilimfundisha tukio hili mdogo wangu anaitwa Mkongo, msemaji mzuri huko anamuita Mkongo. Alishawahi kupata ajali. Kamata, muulizeni. Mimi ndo nilimfundisha hiki kisa. Kamata pikipiki na pikipiki, kafa dereva yeye kapona. Kamata pale. Tunaambizana ukweli, hivi vitu vipo, ila watu hawana elimu. Ubishi ni kitu kingine.
Watu kweli hawana elimu.
Sasa usimseme mtu usiyejua, kama kitu kijui useme hiyo haramu, hiyo haramu. Alafu wakumbuke watu, mashehe wa fiqh na mashehe wa tiba ni maadui wa asili.
Rudia tena hapo.
Mashehe wa fiqh na mashehe wa tiba ni maadui wa asili, kwa sababu hawa wanawaona hawa wanawachukulia wafuasi wao, na hawa wanaona hawa wanachukulia wafuasi, wanachafuana tu.
Na kwa nini kunakuwa na na kati wao wote lengo ni kupeleka elimu
Hii ni elimu tu. Sitaki kukataa kwamba hakuna mashehe washirikina, sitaki kukataa, lakini yale yasiyokuwa ushirikina usiyaite ya shirikina kama huna elimu nayo. Sasa nilikuwa nataka niliseme hilo.
Hapo Dr. Sulle, utamjuaje kwamba hapa ninapoenda kweli napata tiba, hapa ni shirki?
Uislamu umeshapambanua, haramu imebainishwa na halali imebainishwa.
baini
Kujua halali na haramu ni wewe kusoma kwanza. Kama huna elimu ndo utaburuzwa. Cha haramu kinajulikana tu. Wewe umeenda kwa mganga kwambia lete njiwa tumchinje, damu yake tunataka tuandikie kombe unywe. Huyo si anakutia kwenye haramu? Kwa nini unywe damu ya mnyama? Kwa nini unywe damu ya ndege?
uwezo.
Huyo anakutia kwenye haramu. Angekuwa mcha Mungu angekwambia lete zafarani kuandikie kombe unywe. Kuandika kombe kwa zafarani halali. Hata mashehe wa Kisuni wanakubali hilo, Kisalafi kuandika aya za Qur'ani kombe halali katika Uislamu haikatazwi. Mashehe wakubwa wa kisalafi wanakubali
Unapiga kisomo afu unapewa nazi saba ukapige njia panda.
hayo. Sasa makosa hayo.
Hiyo ndo haramu.
Kwa nini ukapasue nyazi njia ya panda?
Na dokta, mimi nina swali hapo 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 nimepata swali. Kwa nini hawa tunaowaita waganga wengi wa kienyeji, hawa wapiga ramli wa nini, mara nyingi wanapenda sana kutumia aya za Qur'an? Yaani wengi unakuta wanajua
Aya za Qur'ani ni tiba.
wanaruhusiwa.
Yaani aya kama aya ni tiba, ila namna ya kuitumia aya ndo tatizo.
Unaitumia kwenye matumizi yako.
Yes, mke wako ni halali, lakini muingilie utupu wa mbele.
Sawa.
Wewe unamuingilia utupu wa nyuma, ndo umeharibu. Kwa hiyo halali unaifanya haramu kwa sababu ya kubadili matumizi. Qur'ani ni halali katika tiba, lakini ukibadili matumizi inakuwa haramu.
Kwa Qur'ani inachorwa pale katika nazi ile.
Hiyo haramu sasa, kwa sababu unaenda kuvunja kifuu katikati ya barabara, watu wanakanyaga na miguu, hiyo haramu.
Na kile pia ni chakula pia.
Sawa sawa.
Siri nyingine.
Hapo tumepata somo.
Unaenda kuvunja nazi barabarani, imeandikwa aya, watu waikanyage, hiyo haramu. Ila kuandika kwenye karatasi aya, mtu age aoge au anywe, hiyo si imejuzu, si haramu.
Sawa.
Sio, nimeeleweka sawa sawa?
Hapo umeeleweka sasa.
Aha.
Tumepata somo la
Kwa hiyo nimejaribu kueleza pale
Kwenye pete na majini.
kwenye pete na majini. Mapete na majini ni viumbe wanaweza kutumikishwa ikiwa una elimu, hidaya Mungu kakupa. Ahlan wa marhaban, kila kitu kinaenda sawa. Na mimi niwaambie tu watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, wakweli kwenye tiba wapo na waongo kwenye tiba wapo, matapeli kwenye tiba wapo na wajuzi kwenye tiba wapo.
Wow.
Wajibu ni wako. Mchele na chuya vyote viko kwenye ungo, utaamua wewe upike nini, uvichanganye au upike chuya tupu au upike mchele.
Au mchele.
Maamuzi ni yako.
Sawa.